Hello, habari. Sasa juzi nimeuliza baada ya review ya Toyota Vitz nilikuwa nataka tujue baada ya Vitz tu review gari gani, na wengi wakasema tunaomba utuletee Mazda Verisa. So niko hapa mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa nikileta review ya Mazda Verisa, lakini Mazda Verisa sio hii ambayo nataka kuireview leo. Hii ni gari ya mteja wangu pia, Mazda Verisa ambayo imenunuliwa mwaka jana na ameamua kukata bima kubwa. So amenipa jukumu ya kushughulikia bima kubwa ili awe huru zaidi akiwa barabarani, kwa sababu yeye anasema hakati bima kwa sababu ya trafiki kumsumbua, lakini anataka kukata bima kwa sababu anataka kuwa huru zaidi, ili hata akipata majanga ya kugongwa au kupata janga hata dogo kiasi gani, bima wao wahangaikie, yeye apate starehe. Na kwa bima kubwa ambayo anaikatia hii Mazda Verisa, unajua vigezo vyake vikoje? Hebu twende na mimi hapa ndani mara moja. So ukiingia ndani, hii ndio Mazda Verisa. Huyu alipata ile top trim kabisa, yani ambayo ina sifa za kutosha. Moja kati ya sifa kubwa ambayo ameipata hapa ni siti ambazo zina kitambaa cha ngozi, sawa, aka leather seats. Unaweza ukaona hapa na imeshonwa vizuri sana na armrest yake hapa imeshonwa vizuri, lakini rangi ya siti na panel za kwenye milango zinaendana na interior design ya dashboard pamoja na steering na ukitoka nje pia. Rangi hii utaikuta pia hadi nje, japo haija nje imekolea sana. So bima kubwa kwenye hii gari ni 700,000, ni 785,000 ndio bima kubwa, ambayo hii bima faida yake ni kwamba hata janga likitokea dogo, kwa sababu kuna baadhi ya bima ni kubwa, lakini unaambiwa ili tuweze kukutengenezea watoe pesa yote, basi inatakiwa janga ambalo litakupata gharama yake iwe zaidi ya 700,000. Kama ni chini ya hapo, basi aidha mtagawana kosti pasu kwa pasu, lakini ikiwa chini zaidi kwenye 300,000 sijui kushuka chini, hiyo inakuwa juu yako. Lakini bima hii ambayo nilimshauri mteja akate ni bima ambayo hata akipata janga la 100,000 bima itashughulikia. Lakini kitu cha pili ni bima ambayo gari ikiwa kwenye matengenezo anapewa 50,000 ambayo itakuwa inamsaidia kwa ajili ya usafiri kila siku. Kila siku ni 50,000 ya usafiri. Amepata janga kubwa hapa ambalo gari itakaa labda iko garage inashughulikiwa labda siku 3, wiki na kadhalika. So huu ni uamuzi mgumu kidogo, kwa sababu wengi tunakata bima ya 118,000. Sawa, hata mimi mwenyewe nimekata bima ya 118,000. Na ninaamini kabisa hii ndio gari ambayo mwaka huu 2025 gari ndogo ambayo itaenda kuuzwa sana ni Mazda Verisa. Itaagizwa sana kwa watu wa showroom, hakikisha na hii gari kwenye showroom yako. Sawa. Na mtu ambaye unaagiza magari basi hakikisha unajiandaa kupokea wateja wa Mazda Verisa. Review hii naiacha mteja aendelee na mitikasi yake, twende kwenye Mazda Verisa nyingine ambayo review yetu itafanyikia hapo. Yep. Hello, habari, karibu sana. Hii ni TheCarloverstz. Sasa leo na tumekuja na review ya Mazda Verisa. Nilikuwa ninauliza tukitoka Toyota Vitz mwaka huu 2025, yes, tuje gari gani nyingine ndogo ambayo actually ni gari za maskini. Hizi ni gari ambazo za watu kama sisi ambao ndio tunajitafuta bado hatujajipata. Kwa hiyo tunatafuta gari ambazo zinaweza kutusaidia kwenye kipindi cha upambanaji. Gari ambayo nikiamua kuweka full tank inaweza ikaenda na mimi wiki mbili, mwezi mzima, ndio gari tunazozitaka. Yaani gari ambazo ukiamua kubania mafuta unabania kweli kweli na gari bado iko barabarani. Hii ni Mazda Verisa, ni moja kati ya gari hizo ambazo zitawafaa wapambanaji kama mimi. So gari tulionayo hapa ni Mazda Verisa 2008. Ukiangalia muonekano wake unavutia. Hii gari wakati wanaitengeneza, actually ninaona hawakukurupuka. Mazda walitengeneza wakiwa serious. Hawakutaka tu watengeneze kwamba ili mradi imeenda, lakini walitengeneza kuhakikisha pamoja na kwamba ni gari ndogo ya kawaida, lakini bado kunakuwa na status fulani kufuatana na ubora waliouzingatia wakati wanaitengeneza. Ukiangalia muonekano, kwa mfano, kuna logo yao hapa kama kawaida ya Mazda, na logo ni kubwa, hawajanyima Yani hawajabana bana, yani wametengeneza, wamekuwekea logo kubwa ambayo utaikuta pia hata kwenye Mazda CX-5. Lakini pia hii logo inaendana na hizi chrome ambazo wamekuwekea chrome kwenye hapa mbele, kwenye bonnet. Lakini pia hizi fog lights unaweza ukaona wameweka hizi chrome, japokuwa hii ni plastiki, lakini hii rangi yake inaendana na hizi chrome za hapa ambazo zinaongeza muonekano wake mzuri zaidi. Sijui hii ni blue bahari au ni rangi gani, mimi sielewi. Kama tunavyojua wanaume tuna changamoto kidogo kwenye upande wa kutofautisha kara, lakini nafikiri itakuwa blue bahari. Then ukiangalia muonekano pia wa hili bumper la mbele pamoja na hizi black, hili bumper la chini ambao ni plastiki, hii ni kwa ajili ya kulinda rangi pale ambapo unakuwa kwenye mazingira ambayo inakuwa ni rahisi kukwangua rangi, labda umepita sehemu ambayo barabara ni mbaya. Mara nyingi gari zinaharibikaga sana upande wa chini, rangi zinakuanguka sana upande wa chini ikiwa gari inakuwa imefikisha bampa lake liko mpaka chini, lakini huko amekuwekea plastiki ili gari yako isichoke haraka chini. Kwa hii pia inasaidia kwenye kudumu kwa gari yako kwa muda mrefu sana. Tuangalie upande wa pembeni mara moja, alafu tuzungumze vitu muhimu. Achana na upande wa mbele, njoo upande wa pembeni pia. Nimependa nikuonyeshe tu muonekano pia uone kwamba Mazda Verisa sio gari ya kinyonge kama wengine wanavyofikiria. Na nina uhakika kama nilivyosema wakati naizungumzia ile Mazda Verisa nyingine, ni kwamba hii ndio gari ambayo mwaka 2025 nina uhakika itauzika sana. Kwa hiyo watu ambao mnauza spare za magari haswa za Japan, basi hakikisheni hamkosi spare za hii gari. Sawa? Ni spare gani nitazungumza hapo ndani, spare ambazo unahakikisha wewe mtu ambaye ni muuza spare haukosi. Then unaweza ukaona hizi chrome wamekuwekea hadi huku pembeni. Sasa vitu kama hivi tumeshazoea, huwezi kuvipata kwenye gari hizi ndogo. Tunategemea upate kama kwenye Mazda 65. Ukienda kwa Japan huwezi kukuta kwenye IST yetu wamekuwekea chrome. Utakuta kwenye IST utakuta chrome ziko kwenye Prado. Hadi muda mwingine RAV4 unakuta hazina chrome. Prado, Land Cruiser, hizo ndio utakutana na chrome. Lakini Mazda wao waliamua kuwekea kwenye Mazda Verisa gari ionekane iwe na mvuto mzuri sana. Lakini pia hata vitasa vyake sio vya kinyonge. Sawa, hivi vitasa unaweza ukavikuta kwenye Toyota Crown, unaweza ukavikuta kwenye Toyota Brevis, yani vitasa fulani hivi ambavyo sio vya kinyonge kivile. Kwa hii inaonyesha kwamba ni moja kati ya gari ndogo ambayo inakidhi baadhi ya vigezo vya kuifanya hata usipokuwa na gari kubwa bado unaweza ukaenda nayo ofisini, unaweza ukaenda nayo kwenye vikao muhimu. Lakini tofauti na Toyota ST, kuingia kwenye vikao muhimu, unaenda kwenye kikao ambacho unasikiwa labda dili ya milioni 20, milioni 30, milioni 40, tuzungumzie maeneo level hizo, nafikiri huwezi kuingia na Toyota ST, lakini this car deserve much. Lakini kama itoshi kwenye muonekano pia, nimependa namna ambavyo wametofautisha body na roof. Sawa, wametofautisha hapa, wamekuwekea black trim. Yani ni kitu kimoja hivi muhimu sana ambacho kinaipa gari thamani ukilinganisha na gari ambayo inakuwa haina hii. Yani hizi ambazo zinashikilia vioo, sisi tunazihitaji hizi, lakini naweza nikasema ni kama miamba hii, miamba hii ambayo inashikilia roof kutoka kwenye bodi wamekuwekea black, na milango yake pia juu kwenye vioo ni black black. Kwa hiyo nilikuwa natamani hata huku nyuma pia wangeweka black, ingekuwa fresh sana. Tuangalie nyuma mara moja. Ukija upande wa nyuma, kitu ambacho utakiona moja kwa haraka haraka, kama kawaida logo ya Mazda iko hapa, lakini utakutana na chrome kama kawaida, utakutana na Mazda, alafu huku utakutana na neno Verisa. Lakini pia kama haitoshi, kuna taa ya breki ambayo ipo kwenye chini ya spoiler, lakini pia kuna rear spoiler kwenye hii. Sio zote ambazo zinakuja na rear spoiler, lakini hii wameamua kukupa rear spoiler. Ndio maana pia mara nyingi unapokuwa unachagua gari lazima uwe na muda pia wa kutosha kuhakikisha upate vile vitu ambavyo unatamani vikiwepo, gari yako itakuwa pengine ina mvuto fulani na itakuwa inavutia zaidi. Yes. Na taa za nyuma sio taa za kinyonge pia. Na kuna rear forks kama unavyoziona hizi, alafu kuna tail exhaust nayo iko hapo chini. So Ni moja kati ya gari ambayo ni ya kawaida sana, lakini ina deserve kununulika na mtu yeyote anaweza kamiliki hii gari, sawa. Ila mimi nimetamani sana nifanye kwa ajili ya wale watu ambao ndo wanajitafuta, wale wenzangu wapambanaji. Yeah. Sasa baada ya hapa tuzungumzie engine na gearbox, alafu tutaendesha gari tukiwa tunaenda kwa jamaa wangu wa bima ambaye anaitwa Dexter Insurance kwa ajili ya kukata bima kubwa ya Mazda Verisa. Hebu tuzungumze kuhusu engine. Ninajua sehemu muhimu sana ambayo kila mtu anatamani pia kusikia ni kwenye engine. So engine iliyopo hapa naweza kulinganisha na engine iliyopo kwenye Toyota ST ambayo ndio engine kubwa na ambayo ina cc 1490. Ni engine ipi? Ni 1NZ. So kwenye Mazda Verisa pia ile engine yenye ukubwa huo tunayo pia hapa kwenye Mazda Verisa, japo sio 1NZ, lakini ukubwa wa cc ni zile zile cc 1490. So kitu muhimu ambacho huwa navuta bonnet tunataka kuvuta hiki. Okay. Sasa hii ndo engine iliyoko hapa cc 1490, alafu nakwambia DOHC 16 valve, ikiwa inamaanisha ni double overhead camshaft. Kwa camshaft hapa juu kwenye hiyo engine ziko mbili, maanake hii 16 inamaanisha kuna valve 16. Kwa hiyo kwenye kila tundu moja ambayo hii ni silinda nne, kila silinda moja kunakuwa na valve nne nne au matundu yanayoingiza hewa kwenye engine, ambapo hii ni engine ya petroli, kwa hiyo yanakuwa manne kwenye kila tundu moja, kwenye kila silinda moja niseme kunakuwa na valve nne, ndio maana hiyo hapo. Sasa hapa nakwambia ni variable valve timing ambapo kwenye Toyota wao wanaita VVTi, ndio hii wao hapa wameita variable valve timing, lakini ukienda juu kabisa saizi Mazda CX-5 wanaita Skyactiv Technology. So ni engine ndogo ambayo haina mambo mengi, japokuwa design ya hapa kidogo sio nyepesi kivile, kwa sababu ya cleaner iko juu hapa. Kwa ili kufungua plug lazima hii ili cover au ili box la air cleaner ulifungue lote uliweke pembeni, ndipo utakutana na plug. Betri yake N45 kama kawaida inafunga vizuri. Hapa tulishabadilisha gearbox mounting na yes, tulibadilisha engine mounting, unaweza ukaiona hapa ni mpya, lakini pia tukabadilisha na gearbox mounting hapo chini, na leo tumebadilisha spark plug kwa sababu gari ilikuwa ina misfire sana. So hivyo ni vitu ambavyo tutazungumza wakati tunatembea, na gearbox iliyoko hapa pia ni gearbox ambayo imebeba gia nne. Gia nne maana yake hizo ni gia za kwenda mbele namaanisha. Kwa hiyo hii kuwa na gia nne maana yake haina CVT, ambapo hii ni 2008 Mazda Verisa, lakini haina CVT. Ina gearbox ambayo ni conventional ya kawaida, ambayo ni moja kati ya gearbox nzuri, gearbox ambayo ni reliable. Tunatofautisha na CVT. Kwa pia hii gari ina perform vizuri inapokuja kwenye safari, na maana hiyo uwepo wa gearbox hii ambayo ni gia nne inasababisha pia hii gari ifae hata kwa safari ndefu, japokuwa ni gari ndogo, lakini hata safari ndefu inapiga vizuri kabisa. Na CC 1490 bado, pamoja na kwamba haiwezi kupiga masafa marefu ya muda mrefu, labda huwezi kukata kilomita tuseme kilomita 1500 kwa siku, yani kwamba masaa 24 wewe utembee kidogo, inaweza kaa haiwezi kuchukua muda mrefu ikachoka mapema, lakini kilomita 800 kwa siku inaweza ikapiga vizuri. Design hapa mbele kama nilivyosema, sio ngumu kivile, kwa sababu hapa ni rahisi kuangalia mafuta ya breki kama yako level. Kwa muda mwingine ukiona breki hazikamati vizuri, unaweza ukaangalia hapa, ukiona yako chini unaongeza, unaweza kuongeza na wewe mwenyewe, yeah. Lakini kingine mfuniko wa engine huu hapa, huyu jamaa aliubadilisha akaweka wa chuma, afu umeniunguza, sijui ndo mambo gani haya. Lakini engine iko hapa hapo naangalia level ya engine oil iko sawa, lakini service imekaribia. Hapa tunaangalia gearbox oil.
Unaona ni safi kabisa, bado inadai. Lakini hapa kuna mfuniko wa kuongeza maji kwenye coolant na mtungi wake huko hapa nani, mtungi wa coolant huko hapa, wiper, simple like that. Hapa ndio hiyo betri. Kwa design hapa mbele iko simple kiasi hicho. So kuna plug nne, maanake kuna coil pia nne kama kawaida. Kwa service yake ni ya kawaida. Tuangalie service cost na vitu vingine ambavyo tunaweza tukavijadili tukiwa kwenye gari. Twende wote pamoja. So ukitaka kujua gari hii ni ya mdada, gari yake ni safi kwanza. Sawa, hizi siti yani ni siti fulani ambazo ukiwa mchafu zinajulikana, lakini gari yake ni safi. Lakini kitu cha pili utakutana kuna kamkoba kama haka na kabeba. Alafu hii gari inabeba watu watano. Kwa hiyo ni gari ya familia ya kuanzia maisha pia, kwenda sokoni, kwenda kanisani, mtoko na familia. Ni gari ambayo iko vizuri, inabeba watu watano mpaka sita na watoto, kama ukiwa na watoto. Lakini pia ni gari ambayo ukibeba watu watano au wanne bado ni gari ambayo ina nguvu, inafanya vizuri barabarani. Ehe, japo mtu wa katikati hapa anaweza kawa anapata changamoto kidogo wakati wa safari ndefu, maana inabidi aibie, kuna kataneli kidogo hapa ambayo design yake si nzuri kivile, ila ni gari ambayo ina space. Unaweza kaona mimi ni mrefu sawa, huu mkoba unanitesa. Mimi ni mrefu lakini nakaa vizuri, nakuwa kama nanyosha miguu kabisa, yani safari ndefu. Kwa nikiamua kukunja hivi, nikiamua kunyosha miguu, nijegamie, staili zote za ukaaji, safari yangu inaenda vizuri na sichoki sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna tofauti mkubwa kati ya hii na Toyota ST. Toyota ST haina nafasi kiasi hiki, hata Toyota ST new model. So baada ya hapo kuna nafasi pia ambazo kwa watu wa nyuma pia wanasema ya kuweka maji. Unaweza kuona mlango huu hapa naweza kuweka maji yangu vizuri kabisa au hapa wa huko anaweka maji hapo hapa safi. Lakini kitu kingine kuna sehemu hizi ambazo unaweza ukaweka simu na vitu vidogo vidogo, lakini kuna single power window zipo kwenye milango, na hii ni siti zake ni za kitambaa za kawaida tofauti na ile, lakini wanajitahidi Mazda wanamechisha siti na panel za kwenye milango. This is very good. Let's drive the car. So huu ndo ufunguo wa Mazda Verisa. Kidogo hapa mimi iliniangusha. Yaani kwa nini watengeneze funguo aina hii? Ni kujitofautisha au ni nini? Yaani sijapata reason ya msingi sana ya kutengeneza funguo namna hii, kwa sababu hata sisi wanaume natulazimisha tuwe na pochi muda wote kama wanawake. Lakini mimi sipendi kubeba pochi. Kwa hiyo inabidi niweke mfukoni. Yaani hatupendi sana kuweka pia funguo mfukoni kwa sababu pia changamoto za kuweka funguo mfukoni ni kunakuwa na interference kidogo ya nini ya tunasema nini frequency za simu na frequency za funguo, kunakuwa na interference kiasi kwamba mwisho wa siku unakuta ufunguo unaanza kupata shida, hauwezi kuwasha gari. Ngoja tuwashe gari kidogo. Kwa kuna kitu cha kuwashia wamekuwekea kama kwenye Nissan Outlander, yes. Kwa sehemu ya kuwashia gari iko kama Nissan, kwenye Nissan Outlander. Unakanyaga breki zako, hata usipokanyaga gari inawaka. Then baada ya hapo we drive the car. So ukishaingia kama nilivyokuambia, moja kati ya sifa kubwa ya Mazda Verisa pamoja na kwamba ni ndogo. Vipi, mbona shusha nani? Nasema unashusha kwa nini? Mbona utoe sababu? CIC nimeshawasha jamani. Wewe kameramani vipi? So moja kati ya sifa kubwa ambayo naipenda kuhusu Mazda Verisa ni nini? Ni space ndani. Sawa? Yaani space ipo ya kutosha, hata uwe mnene kiasi gani unakaa vizuri, lakini pia hata uwe mrefu pia bado miguu una relax vizuri. Kwa hapa nimekaa comfortable kabisa, lakini japo ninaweza nikarudisha siti nyuma nikainyosha miguu zaidi. Sawa? Kwa hapa nimenyosha miguu zaidi.
Naonekana nimestarehe, na enjoy. Kwa miguu pia haiwezi kuchoka. Hiyo ni kitu ambacho nakipenda sana kuhusu Mazda Verisa. Lakini kitu cha pili, ukiwa hapa ndani ukiwa unaendesha hii steering pia ina nini? Ina options. Kuna steering options ziko hapa ambazo zinakusaidia kwenye music. Hapa naongeza sauti kutumia kupitia kwenye steering moja kwa moja, steering wheel control. Lakini pia napunguza sauti, naweza nikabadilisha radio au music, na modi zingine zipo hapa. Kwa hii inasaidia kuongezea focus ukiwa barabarani pale steering inapokuwa na control ambazo itakuwa usipate moja kwa moja kwenye radio, lakini unazipata kwenye nini? Unazipata kwenye steering. Sawa. Kwa hii ni moja kati ya feature nzuri ambayo pia unaipata kwenye Mazda Verisa ambayo naamini huwezi kuipata kwenye Toyota ST, huwezi kuipata kwenye Ractis, huwezi kuipata kwenye gari nyingine ndogo za hizi za nani za Japan. Yeah. Lakini the whole design ya ndani, design yote ya ndani iko vizuri. Nimependa design ya AC, namna ambavyo unaweza kufanya adjustment. AC tunajuaga zinakuwa mara nyingi ni it's like one way, yani inakuwa ni one way. Ni kwamba either usogeze hivi au urudishe hivi. Lakini hizi nani vent za AC kwenye Mazda Verisa unaweza uka adjust unavyotaka. Unaweza ukazilaza hivi kidogo, yani unaangalia, lakini pia zinazunguka. Sawa. Hii kitendo cha kuzunguka kinakupa uchaguzi mkubwa sana, yani news mzunguko unaotaka kama ni degree 90, 80, unataka uzungushe 360, 360, ni wewe tu. Yani hii pia inaongeza confidence kwenye gari yako, kwa sababu mtu anaweza kana analalamika nyuma kwa sababu hakuna venti za nyuma, mtu wa nyuma rear AC hamna. Kwa mtu anaweza kana analalamika kwamba AC haimfikii, lakini kwa sababu hizi zinafanya adjustment karibu nyuzi 360, inasaidia sana kuhakikisha watu wote tunapata AC ndani. Lakini kitu cha ziada kingine ambacho kipo ndani kwenye Mazda Verisa ni hii hapa. Kwa kuna zingine haziji na hii screen, lakini kuna kwenye hii inakuja na hii screen ambayo pia ni inaongeza point kwenye Mazda Verisa. Then ukiachana na hii, then tuende kwenye part, kwenye eneo muhimu ambalo watu wengi pia wanalipenda. Kwanza ni bei ya Mazda Verisa. Mpaka hapa tulishazungumza, naamini kuna mtu anaamini anakubaliana na mimi kwamba this is the best car kwa watu wa kawaida, watu wa kipato cha chini. Hizi gari za nani, shule za wenyewe hizi na watoto ndo shule watoto wanakuja kuchukuliwa na magari mpaka wanatutengenezea foreni. Niko Mikocheni huko karibu na Clouds. Ni shule inaitwaje hii sijui. Anyway, tuambiane na ada yake sijui itakuwa shilingi ngapi. Foreni, mimi nilikuwa najiuliza foreni ya nini, foreni ya nini, kumbe watoto wanafuatwa. He bwana eh. Hamna shida. Sasa hivi tulikuwa tunazungumzia nini? Tulikuwa tunazungumzia bei, the price. Tulikuwa tunazungumzia bei. Nilikuwa nasema mpaka nilipofika hapa toka tumeanza, nafikiri hakuna mtu anaweza akakataa au akanipinga kwamba hii ni gari mbaya. So hii gari inauzwa milioni kwa sasa 2025. Tumeanza mwaka 2025, hii gari inauzwa milioni 10 na 15.5 mpaka 16. 15, 15.5 mpaka 16, zingine unaweza kupata hadi 17, lakini range ni 15. Tufanye range 15 mpaka 17. Hizo ndo price zake sokoni kwa sasa baada ya dola kushuka. Sawa. So mpaka hapa niliposema, manake hii ni gari ni value for money. Ni gari ambayo ukitumia pesa yako huwezi kulalamika. Wala huwezi kuumia kwamba nimepoteza pesa. Sasa tuende kwenye kipengele muhimu pia cha Maintenance cost zake zikoje? Kwanza hii sio gari ambayo zinasumbua, sio moja kati ya gari ambazo zinasumbua. Ni gari ambayo na experience ya wateja ambao niko nao toka wanunue hii gari, wanunue Mazda Verisa, sijaona zikileta shida. Sijui eti gari inashinda kwa fundi, hapana. Kama unavyojua mimi nimeamua kuleta magari ambayo tu review magari ambayo ni kwa ajili ya watafutaji. Sasa hivi tunadili tu na watafutaji, watu wa kipato cha chini. Tuachane na wale ambao tayari wameshajipata kwanza. Mwaka huu tunafungua na watu ambao ni watafutaji. Kwa hiyo hii ni gari ambayo ninaamini haitakusumbua, kwa sababu pia sijaona watu wakilalamika kuhusu Mazda Verisa. Lakini pia kwenye service zake tunafanya service za kawaida tu. Service ya kwanza kisha unabadilisha engine oil, badilisha oil filter. Engine oil 80,000 standard ambayo ni 5W30, ambayo hiyo somehow ni okay, tuseme ni genuine 80, halafu ni lita 4 zinaingia hapa. Oil filter 20,000, 100,000 tayari. Alafu hiyo ni service ya kwanza, badilisha ya cleaner pia, badilisha na AC filter ambazo hizo zote 40,000 zote mbili. Kwa hiyo inaweza ikaenda mpaka 140,000. Hiyo service ya kwanza hiyo 140,000. Njoo kwenye nini? Njoo kwenye gearbox oil pia badilisha. Gearbox oil hapa ni gear 4 nimekwambia. Sawa? Na ni automatic conventional gearbox ya kawaida au conventional transmission ya kawaida. Kwa hiyo badilisha na gearbox oil, ambayo sasa gearbox oil kidogo inakuwa unakuta wengine wanauza 100,000, wengine 80,000. Kwa hiyo itafuatana uko wapi pia. Tupigie hesabu ni 100,000 labda, zote lita 4, ambapo hapo itakuwa almost kama 240,000. Ukiweka na ufundi tufanye 300,000 kamili. Kwa hiyo ni kama ile Toyota Vitz ndio tuliokuwa tunai review. 300,000 inaweza ikatosheleza kwenye service ya kwanza. Plug utazibadilisha endapo zimeshaanza kumisi. Kwa hiyo fanya check up kabla ya service ya kwanza. Ukigundua plug zimeshakufa basi unaweza ukabadilisha. Lakini pia unajuaje kuwa plug zimeshakufa? Muda ukiwa unaendesha hii gari inakuwa ina miss, ina hesitate, sawa? Inakuwa kama inaenda kama kinyonga kinavyoenda. Nafikiri kinyonga, nikisema kinyonga watu wengi wamewahi kuona kinyonga kinavyotembea. Kwa ukiona namna kinyonga kinavyoenda, sio spidi ya kinyonga, lakini namna kinyonga anavyoenda anakuwa kama anaenda narudi, anaenda narudi. Basi hiyo ni ishara tosha kwamba plug zimeshakufa. Kwa hiyo ndio service ya kwanza kabisa ukitoka kununua gari, haijalishi umetoa showroom, umeagiza au umenunua mkononi kwa mtu. Lakini service zingine za kawaida zote utakuwa unabadilisha oil filter na engine oil, ambayo unaweza ukaenda kwa mfumo huo kama mwaka mzima au hata miaka miwili, inafuatana na matumizi ya gari yako. Sawa, ambao engine service ya kawaida itakwenda kugharimu labda 120,000, 120,000 pamoja na ufundi. Oil 80,000, oil filter 20,000 na ufundi 120,000. Labda ufundi 20,000. Lakini sehemu zingine ukipeleka ufundi utaambiwa 50,000, sehemu zingine 60,000. Mimi kwenye ufundi huko tusizungumzie sana, lakini tuzungumzie kwenye eneo la oil na engine oil pia. Kwa bajeti yako 150,000 inaweza ikawa inatosha kwenye service ya kila baada ya miezi mitatu au miezi minne. Wengine wanaenda mara nyingi miezi mitatu minne, inafuatana na gari inatembeaje. Sawa, ili hakikisha unafanya service on time. Zingatia vikaratasi ambavyo vinaandikwa, kilometers zisizidi kama unataka ukae na gari muda mrefu. Na moja kati ya advantage ambayo nimeiona kwenye Mazda Verisa ni kwamba nyingi zinakuwa na kilomita chache. Kwa hiyo ukipata gari ambayo ina kilomita chache, na wewe itendee haki, ili hata kama ukitaka kuuza baadaye uuze ikiwa bado haijachoka na upate hela nzuri. Yes. So baada ya hapo tuzungumze kuhusu parts za kawaida. Parts za kawaida kwenye suspension part kuna shock up. Shock up za mbele na za nyuma. Shock up za mbele na za nyuma zote zinauzwa bei moja currently. Wengi wanauza 150,000. Mbele 150,000 zote mbili, nyuma 150,000 zote mbili. Lakini naendelea kuwasihi watu ambao mnauza spare za magari, hasa watu wa Japan, hakikisheni mna spare za Mazda Verisa. Ili jamani, mnapouza spare, wengi wanapouza spare za Mazda Verisa na bei zake zinashuka kama vile ambavyo zinavyoshuka za Mazda CX-5. So moja kati ya spare ambazo lazima uwe nazo kwenye duka lako, hakikisha una oil filter, hakikisha una shock up za mbele na nyuma, hakikisha una wishbone bush, hakikisha una stabilizer ring na stabilizer bushes.
Hizo ni moja kati ya spare parts ambazo nitakuwa uwe nazo za Mazda Verisa. Na bila kusahau kitu kingine ni taa. Taa ya mbele ya Mazda Verisa ikitokea umeipasua bahati mbaya au umepata ajali bahati mbaya, taa zinaanzia na 200,000, wengine wanauza 150,000. Kwa hiyo inafuatana ni wapi unapata. Na nyuma nafikiri itakuwa bei rahisi zaidi, inaweza ikawa 100,000 au 120,000, lakini mbele ndo nina experience nayo kwa sababu nishawahi kubadilisha. Yeah. Kwa hizo ndo bei za parts muhimu muhimu. Na baada ya kusema hayo, fuel consumption. Hakuna mtu ananunua gari ambaye hayupo conscious kwenye fuel consumption. Haswa nikiwa nazungumzia watu wa tabaka la chini ambao tunapambana twende kwenye tabaka la juu. We are curious about fuel consumption. Mtu akinunua gari akagundua gari inakula sana mafuta, huwa watu tunaumwa yani. Yani unakuta mtu yani gari anapaki muda mwingi, yuko tayari azimishe gari yake na nini. Kwa nini? Kwa sababu hana tena hamu na gari yake kwa sababu ya ulaji wa mafuta. Lakini ukija kwenye hii fuel consumption ya Mazda Verisa, pamoja na kwamba injini yake ni kubwa, lakini fuel consumption inakupa kuanzia 12 mpaka 14 kilomita per liter. So it's good for town trip. Na moja kati ya sababu kubwa ni kwamba injini nyingi ambazo tunazipata za Mazda Verisa kwanza zimetunzwa vizuri. Yaani unakuta gari ina kilomita chache. Kwa gari ikishakuwa na kilomita chache, maana yake pia hata ulaji wa mafuta bado nakuwa hatujapotea sana kutoka kwenye zile sifa za kutoka kwenye 0 kilomita. Sawa. Lakini kitu kingine ni namna tu ambayo imetengenezwa hii engine. Hii engine nimekwambia pale mbele ina valve 16 ambazo zinaingiza hewa ndani. Kwa hewa inaingia ya kutosha kwenye engine ndogo hii. Ambapo gari yoyote ikiwa na uwezo wa kuingiza hewa ya kutosha inasaidia pia kwenye ulaji wa mafuta kwa mzuri sana. Kwa hiyo pia ni moja kati ya sababu kubwa ambayo inasababisha Mazda Verisa iwe na fuel consumption nzuri. Yule mteja wangu ambaye tunaenda kumkatia bima sasa hivi anasema anapoweka full tank gari yake, anasema kwa mfano anaweza akaweka full tank leo, anaweza akatembea labda siku 2 mpaka siku 3, alafu ndo mshale unaanza kucheza sasa, unaanza kushuka kutoka kwenye full tank. Hiyo ni ishara tosha kwamba gari haili mafuta sana. So this is very great kwa watu ambao ni watafutaji. Kigari kina nguvu lakini bado fuel consumption ni nzuri. Labda ukiamua gari ile mafuta, kuna kitu special ambacho ninaenda kukizungumzia ambacho kipo kwenye hii gari, na utakuwa umeamua mwenyewe pia, kwa sababu pia utakuwa umependa, unataka kuenjoy zaidi. Ni kitu gani ambacho utaenjoy zaidi? Let's go on. Tumeshatoka, tumeshamalizana na mambo ya bima. Hamna shida. Tumeshamalizana mambo ya bima, ndo tunatoka hapa Dexter Insurance. Huyu ndo jamaa yetu ambaye actually yuko vizuri kwenye bima. Yuko vizuri kwenye bima. So tunarudi ofisini na sisi. And ukitaka gari, The Car Lovers tupo. Ukitaka kuagiza, ukitaka kutoka showroom, gari zipo za kutosha. Tutakukaribisha sana. Na unaweza ukapiga simu 0714415200. Sasa moja kati ya kitu ambacho nimekipenda pia kuhusu Mazda Verisa, kuna wakati unasafiri. Sasa kama unasafiri, kuna vipindi na vipindi zahitaji kukimbia kidogo. Zahitaji kukimbia, zahitaji kukimbia kidogo. Hii ndo insurance. Yeah. Insurance yake ni 785,000. Hiyo ndio insurance kubwa. Na huku tulikuwa tuna test gari kama imekaa sawa kwenye changamoto ya plug ambayo tulikuwa tunaisolve. Yes. Sasa nilichokuwa nataka kuzungumza hapa ni kipi?
Hiyo ni hama hiyo jamani. Nilichokuwa nataka kuzungumza, ukiangalia hapa kwenye gear stick, sawa, kuna park, kuna reverse, kuna neutral, kuna drive, kuna S na kuna L. Sasa L ni kwa ajili ya ukiwa off road, sawa, ukiwa kwenye mchanga ndio utatumia gia kubwa. Hii ni tuseme ni low gear, ambayo ni gear ambayo ina nguvu, no speed but powerful. Lakini ninachotaka kuzungumzia hapa ni S. Sawa? ST wanataka kuniletea manjegeka. Ninachotaka kuzungumzia hapa ni S. S inamaanisha sport. Kwa Mazda wameamua kutuwekea sport kwenye hii Mazda Verisa. Na hii Vitz ambayo nilikuwa na review ina S pia, inakimaanisha sport, lakini natumiaje sport kwenye piston tatu? Sinaweza piston mwisho wa siku zinaweza ikatokea ubavuni. Kwa hiyo hawakuwa sawa. Toyota kutuwekea sport kwenye Toyota Vitz sio kweli. Lakini kwenye Mazda Verisa kuniwekea sport mode, yeah, ina make sense. Ina make sense kwa sababu yes, engine CC 1490, gearbox ni conventional automatic ya kawaida, gear 4 sio CVT. Kwa ukiweka sport gari inatembea vizuri kabisa na inakimbia. Ni Mazda ya kawaida tu, lakini hata ukiwa safari ndefu ukiwa unatumia sport inatia moyo. Kagari kanaenda. Kwa mfano hapa nataka niweke sport. Unaona kabisa RPM inapanda mpaka kwenye 1000, kwenye 2000, inaenda mpaka kwenye 2300, 2500, alafu gia ina change. Kwa ukiweka tu kwenye sport manake mabadiliko ya gia yanakuwa chap. Gia zinabadilika haraka, speed inapanda haraka. So hiki ni moja kati ya kitu ambacho kinaongeza value for money kwenye Toyota, kwenye nani, kwenye Mazda Verisa. So sport inasaidia sana pia wakati unapotaka ku overtake, unaweza ukawa labda makadirio yalikuwa mabaya, gari ambayo ukiwa una overtake mtu anayekuja mbele yako yupo karibu. Kwa hiyo ukiweka sport kidogo gari inachanganya haraka na una overtake chap. Zamani nilikuwa nashangaa unakuta mtu ni automatic mara anatoa kwenye drive ni kama anabadilisha gia na nini. Sasa nikaa najiuliza huyu anafanya nini? Mara nyingi ukipewa lift, hasa ukipanda IT zile za mikoani, huyu anafanya nini? Lakini kumbe bwana walikuwa anakuwa anatoa kwenye drive anaweka sport, kama hapa tunaweka sport kidogo. Jamani, bajaji bajaji bajaji. Yani kanaamsha, yani 60 unaipata ndani ya sekunde chache, 80 unaipata pia nayo ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo hii ndo ni value for money kwenye Mazda Verisa kwa milioni 15, 16 ina make sense. 15.5, 16 mpaka 17 ina make sense. Na yeah, hii ni gari ambayo itauzika sana mwaka huu 2025. So this is a Car Lovers TZ. Karibu sana. Ukihitaji ushauri, ukihitaji kununua gari, unataka kuagiza, karibu sana The Car Lovers TZ, tupo kwa ajili yako mwaka 2025. We know you deserve more luxury and your dream car is the car that you will feel good when you drive. Karibu sana.